Naitwa Fatuma Mohamed Choka.
Naona nyuma yako kuna chumba hicho, kuna kreki mtazamaji, mama basi ataelezea, na kwenye paa kama hivyo unaona uwazi, hamna chochote. Kulitokea nini mama?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kuniuliza. Mimi bwana, tarehe 22 mwezi wa 11 imetokea moto hapa nyumbani kwangu. Mengi mengi kaongea mwanangu ule mlemavu ule, lakini mimi sina zaidi ya kuongea. Moto ulivyotokea, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda zangu huko dukani huko, narudi ndo jirani zangu hapa wanasema kwako kuna moto. Moto uko wapi? Kwako kuna moto. Mbona wapangaji zangu wote wamenani, wapo pale, huo moto unatoka wapi? Basi naona moto unatoka dirishani huko kwenye mlango, naona ushapanda. Watu wakaanza kupiga kelele, moto moto moto, na mimi tena nimeanguka butwa. Ilibidi watu wananivuta, usiingie huko, si wanajua nini, labda mimi nitazimia kwa sababu huo moto sio wa kawaida. Basi mimi ni wakaniburuza watu wakanipeleka mbali, kaa huku. Sasa moto jamani umeanzaje? Mwanangu karudi, mwanao bado, ndio huyo mlemavu wa baskeli huyo. Bado hajarudi msikitini, nashukuru. Basi nakwambia hata ninachokiongea sikielewi. Hata ninachokiongea sikielewi. Ikabidi mimi nimepelekwa kwenye chumba fulani kwa jirani yangu. Waliponipeleka kule wananipepelea. Nikamwambia mwenzenu, mimi sisemi, mimi ni maskini. Katika umaskini wangu tumejitahidi kukopa kukopa sako si kopa kopa, ndio tumejenga. Kujenga imeisha, nashukuru, napokea kodi, tunalipa madeni, ingine tunakula. Maana imebakia mimi na huyu mwanangu tuko wawili hapa tunakula. Sasa leo moto huo umekuja umeunguza nyumba yote, nitaishi vipi na umaskini wangu mimi? Nitakuwaje? Nitaenda wapi? Maana wanasema tutaenda wapi? Basi watu wasema hamna, mama nikushukuru Mungu. Wengine wanakuja, mama we tushukuru Mungu. Basi
Pole sana mama. Ehe. Na chanzo cha
alikuja mwenyekiti. Mwenyekiti kaniambia nyamaza mama, na afisa mtendaji na ustawi wa jamii. Baadaye anasema mkuu wa wilaya na amefika, mimi sijitambui. Basi wakasemaje, sisi moto sasa ndio umetulia, wamekuja zimamoto wakasaidia kuzima, lakini wananchi ndio wamefanya kazi kweli, wamezima zima moto. Walipokuja na zima moto wakasaidia, wakamalizia kuzima. Hapo TANESCO wakaja wakaangalia pale, walivyoangalia wakasema hapana, huu moto sio shoti ya kwetu, hii shoti ni ya humu ndani. Basi hapo hapo likalipuka libomu humu, ndio hilo lililobomoa bomoa hapa.
Hilo bomu lilitoka wapi tena?
Nani gesi. Gesi huyu alikuwa anapika, naona.
Mwenye hiki chumba alikuwa anapika,
Naona alikuwa anapika, baadaye akatoka akakaa nje kajisahau, kama kainjika kitu, ndio sufuria ikawaka mpaka ikawaka na nyumba nzima.
kajisahau kama kainjika kitu.
Basi mimi sikufanya chochote, ndio kaambiwa huyo hapa na mwenyekiti na afisa mtendaji, we mjumbe wake, mimi ni msaidizi wake. Wewe kesho upite kuombaomba kwa majirani, uwapatie angalau hata chochote, wapate hela ya kula. Sawa, manake vyumba vyote hakuna godoro lilobakia wala nini wala nini. Basi pale pale wakasema sawa, huyo mjumbe. Asubuhi yake tena wakaja wao wakaandika majina ya watu wote, mimi, watu wote, wapangaji wote, waliokuwa na mtoto, walikuwa hana, wakaandika wote, vitu vilivyoungua wakaandika. Basi tukategemea labda tutaletewa hata godoro, kimya moja kwa moja, lakini tukaona hali ya maisha ngumu, alafu kulikuwa na uchaguzi. Basi mpaka hivi sasa hivi tumekaa Ngunga, naomba hebu ni nani nisaidie. Sasa hivi nitaishi vipi? Hao mwenyewe ndo wamejitafuta tafuta, kwa sababu wengine wafanya kazi, Wanunua alichonunua magodoro, analala chini. Sasa sisi hii nyumba mvua ndio hizi. Hizo bati unazoona zilizojengwa wakachukua haya haya mabati haya hayo, unaona moshi, mabati haya wamepiga piga zile hela alizochangisha huyu mjumbe, ndio wakanunua kenchi kutengeneza. Na watu ndugu zangu wengine wakanipa nipa pole, ndio hizo tukaongezea wakazibaziba, ndio hao wanapata pakulala. Yule mwanangu ndio kule, ndio chumba kile kilichobakia kimoja, ndio tunalala wote.
Ndio mnalala naye, ndio pale anasema anaona aibu.
Tunalala wote. Sasa atalala wapi? Nikamwambia wewe usione aibu. Hii ndio dunia mwanangu, usijali. Tutaomba omba labda watu watatusaidia. Ndio hivyo mtangazaji.
Kwa sasa hivi unachohitaji sana ni nini mama?
Mimi hapo ninachohitaji, ninatakiwa mifuko ya simenti. Manake kichumba na kile kule havihitajiki tena, warudie rudie, inabidi viangushwe.
Kwa sababu imepata kreki.
Lina keki kubwa.
Ambako ndio inasemekana mtungi wa gesi ulilipuka.
Ndio mtunga gesi ulilipuka, hata taili hapo tunaziona zote zimemonyoka monyoka hapo chini hapo.
Na mwenyewe alikubali, mwenye hiki chumba huyo mpangaji wako
Anasema mimi sielewi nana watu, kwani karudi tena wamekimbia au hawapo?
kaogopa kukamatwa.
Kaogopa kukamatwa.
Unapenda kuwaambia nini hasa wanawake wanaotumia majiko ya gesi?
Hasa wanawake wanatumia majiko ya gesi. Hata mimi ninalo. Unapowasha jiko la gesi, ukae pale pale. Kama mbandika chai, uisubiri chai imeiva, unaipona weka kwenye chupa. Ukipika mboga, unaunga. Kwanza mafuta usiyaache yachemke mpaka yanyamaze. Hapana. Tayarisha kila kitu, kitunguu chako, nyanya zako, kila kitu. Unabandika mafuta, inapofanya chwa, wewe ka vitunguu. Unakaanga, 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 unaweka nyanya. Unakaanga, unakaanga, kama ni nyama unaweka, kama ni maharage unaweka, unaweka maji, yanachemka, unaipua. Haya, vile vile kama ina nani, unapika ugali, unaweka maji yako yanachemka, unasonga ugali wako. Usiuache ukaondoka. Au kama ni mboga usiache ukaondoka. Jiko la gesi linakujiongeza. Unasema nimepunguza, kumbe baadaye umetoka linajiongeza. Kama ni mboga ni maharage yanakauka. Yakikauka, ikikauka sufuria linalipuka. Gesi sio, ni chombo kizuri kinavisha haraka, lakini tabu yake ndio hiyo.
Watanzania wenye moyo mwema, unapenda kuwaambia nini wanapokuona kupitia hapa? Kama una namba ya simu basi mwenye chochote cha kuweza kukusapoti.
Watanzania wenzangu, nachoomba, mimi nimeathirika hivi kikubwa, mwenye chochote namba yangu ya simu ipo, mwenye aliyokuwa jirani ananifahamu, akiniletea mfuko wa simenti mnatosha, akiniletea tofali zinatosha, akiniletea kenchi zinatosha, akinipa hela namba yangu 0715 00 55 54. Naitwa Fatuma Mohamed Choka. Narudia tena 0715 00 55 54.
Na huku panaitwa Kawe nini?
Kawe Mzimuni, na nyumba yenyewe namba 74. Mimi asante, nashukuru.
Pole sana mama.
Akinipatia kwa msaada nitashukuru. Na mvua ndio hivi zinakuja, tutaishi vipi? Kwanza chakula yenyewe nilikuwa nategemea hivyo vyumba. Sasa vyumba vyenyewe ndio hivyo vimeathirika vyote, chakula hatuna. Walitugaia gaia hapo moto moto, ndio tunamaliza maliza majirani. Lakini mjumbe kajitahidi, kaenda kakusanya kusanya hela alichokipata, kapata 300,000.
Mtazamaji, huyu ni mjumbe wa shina wa eneo hili. Mjumbe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Asiukile Tulimaka Mshani, ni mjumbe wa shina namba 24 hapa Mkoroshini, eneo la Udovi.
Naona vitanda vimeungua kabisa huku, mjumbe wa shina, na ukuta huo una moto pia, juu hakuna paa.
Ndio, ni kweli
Kulitokea nini ukiwa kama kiongozi wa eneo hili?
Mimi kama kiongozi wa eneo hili, majira ya saa mbili tarehe 22 mwezi wa 11
Usiku?
Ilitokea moto ulilipuka kwenye eneo. Niliambia tu kuna nyumba inaungua. Kukimbia kufika hapo na moto uko juu sana. Zichanganyikiwa. Nyumba hii ilikuwa imeinuka iko juu sana. Lakini moto nauona uko juu kiasi kwamba hata ungekuwa na uwezo wa kutupa maji kwa kutumia ndoo, huwezi kwenda kuzima kule juu. Tukajaribu kutafuta mbinu za kuwaita watu wa moto, zima moto ili waje tusaidie. Gari kubwa lilikwama pale kwenye kona, likawa linashindwa kupita. Limekuja kusaidia, limesaidia baada ya kufika, lakini wakati kila kitu kimeshaungua. Na huyu mama ni mjane. Kiuhalisia kwa kweli hali ilikuwa sio ya kawaida. Namshukuru Mungu hata hivyo kuwa hai au kuwa mzima. Hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini Mungu ameendelea kumlinda mpaka kufikia siku ya leo. Kwa hiyo nyumba imeungua kama unavyoona mtangazaji, hali ndio hii. Maisha ni magumu na ana mtoto mlemavu ambaye ni muhitaji. Lakini nilikuwa nimepewa taarifa na viongozi wangu wa ngazi za juu, kuwepo mtendaji. Alikuja usiku ule mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na mtendaji wa eneo la kwetu, lakini na wakata. Nikapewa kazi kwamba kutokana na hali iliyotokea tufanye msaada wa kwanza. Wewe mjumbe wa eneo hili pita nyumba kwa nyumba ukachangishe waweze kupata msaada wa awali. Ni kweli nilianza muda huo huo, tumechangisha hela, kila nyumba tuliingia tukapata hela kiasi kama 350,000. Nikawasubiri, maana alisema kwamba ukishapata hizo hela utaleta tuje tukabidhi. Na kweli nikawatafuta baada ya kukaa kama wiki, baadaye tukakabidhi, wakaja kukabidhi. Zilipokabidhiwa ile hela, hatua ya kwanza alichokiangalia hata wapangaji pamoja na mama, maana walisema labda itawasaidia kwa njia ya chakula, wakasema huko tunakoishi kwa ndugu tuna changamoto, pa kukaa ni pagumu. Kwa hiyo bora hata hizi bati, hii hela iliyopatikana, tunaomba mama kwamba hizi bati tutafute mbao na mfundi warudishie angalau waweze kukaa kwenye vyumba vyao, hata kama talala chini kuliko kukaa kwa ndugu, kutokana na matatizo haya. Kwa kweli waliongea kwa uchungu sana. Dalili za msaada ule ambao tutegemea utoke kule bado haujatokea. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba nilikuwa na ombi hasa kwa mama mjane na huyo kijana mlemavu, wangetoa msaada hata angalau wa kuwasaidia waweze kufunika hili nyumba, kwa sababu mvua inayokuja nyingi wataishije? Kama ni kula watakuwa na gangajaa hivi hivi taratibu taratibu, lakini kiuhalisia kwa kweli wanahitaji kwa wafunike angalau, maana hii nyumba, hivi vyumba vilikuwa vinamsaidia sana wanapotoa wapangaji wanapata hela ya kula, lakini na kulipa deni ambalo walikuwa wamekopa. Kama wataweza kuwasaidia angalau wakafunika hata hii nyumba, hata mtu kama anaweza kukaa kwa hali hii kwa tabu, lakini atampa angalau hata kidogo, itakuwa itasaidia kidogo. Najua kweli hali ni ngumu na maafa yanatokea sehemu nyingine nyingi, lakini na hapa wangejaribu kutupia jicho pia.